Guys, tunaendelea. Kwa hiyo kwa wale wote ambao tulikuwa tumeona, hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo nilionyesha jinsi gani ambao tunaweza tukanunua microphone. Zipo za aina nyingi, ile nimetoa tu mfano kwa sababu nilichukua picha, sawa? Na sisi tunaelewana. Kwa mtu asije akasema oh, hiyo microphone sijui kimeenda kimerudi. No, no, no. Ile ni kwa sababu nilichukua picha na nikaonyesha pale ni jinsi gani nao uwezo wa kununua kitu na kuweza kukifanyia na ni kama vile. Kwa hiyo hapa kuna hizi hapa ni zinasema ni 2 terabyte items ambazo zimekuwa sold ni kama okay, kwa wale ambao hawaoni ni hizi hapa. Review yake ni hii 4.6 item, bidhaa ambazo zimeuzwa zipo zaidi ya 1000. Hii ni terabyte 2 ambayo inauzwa kwa shilingi, bei yake ni shilingi 2600, lakini hapa shipping ni shilingi 5497.46. Kwa hiyo unaona kabisa kitu gani ambacho kipo. Ukijumlisha hapa unaweza kupata kama shilingi 10,000 hivi. Umeona? Kwa hii ambayo ni hii ni nini? Flash disk. Kwa wale vijana ambao wanataka kutengeneza labda biashara, kuna vijana ambao wapo chuoni wanauza hizi flash disk, unaweza kununua hii kwa shilingi 10,000 au ukauza kwa shilingi 30 au 40. Kwa hiyo terabyte 2. Lakini kabla ya yote una uwezo kutumia hilo jina Xiaomi hiyo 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 and then nikaitafuta hii kama ilivyo, lakini na uwezo pia kwa sababu hii ni 0. Ni 4.6 na imeuza zaidi ya hizo, naweza nisiangalie hiyo nikanunua kama ilivyo, kwa sababu criteria zangu zimeifikia. Na kama hapo unavyoona hizi ni reviews, lakini reviews zenyewe ni za kama tunavyoona hapo ni za nini? Reviews za 5 star, lakini za picha kabisa, watu ambao walionunua. Una uwezo wa kuingia hapa see all, hii hapa see all 40 reviews 40 and then you are good. Kwa hiyo user friendly, good, wanazungumzia kuhusiana na nini. Kwa hiyo good, I sell my uncle crushed metal overturning. Kwa hiyo hapo unaweza kuona hizi, kwa hiyo naweza nikachukua hiyo au naweza nikachukua jina and then nikaitafuta hii overall zote, yani nikaitafuta hiyo yote jinsi gani ya kunini, na hisi tunaelewana kwenye hilo, na hisi tunaelewana kwenye hilo. Okay. Haya, kwa hiyo kwa mfano labda nimenunua bidhaa kama hii, nimeipenda, nimeona bwana, mimi nataka flash drive au flash, naweza kusema flash. Kwa hiyo naweza nikaingia kwenye comment section hizo hapo. Hebu ngoja niangalie hapa zipo mia ngapi zile rating zake. Okay. Naona reviews eti comment tena. Kuna reviews za Tanzania. Kwa mfano hapa ile ya nani huwa inaonyesha hapa mtu ambaye amenunua kutoka Tanzania, unaweza kumuona hapa, lakini hapa hamna mtu ambaye amenunua kutoka huku. Kwa hiyo user friendly, hizi hapa zote zinaonyesha ni summary au ufupisho wa wale watu wote ambao wametoa maoni yao kutoka hapo. Watu wa Russia. Nakumbuka kipindi tupo kwenye shop kuwauzia watu wa Russia ni nani? Ilikuwa ni kimbembe. Kwa hapo unaona wote wametoa hizo 5 5 5 star. And then huwa wanawashauri watu wengine ukiwa unaangalia hizo 5 star 5 star 5 star zipo nyingi, unaona anauza aina nyingi. Unaona kuna hizi na hizi hapo, unakuta hizi kuna bidhaa zingine ameweka hapo. Kwa nazo zingine. Kwa kuna hizi na hizi. Kwa hiyo inabidi wewe unaangalia. Umeona kuna bidhaa hii and then kuna hii hapa zina tofauti. Kwa hiyo unaagiza hivi, kwa utaangalia hiyo. Umeona? Kwa hiyo inabidi uangalie na utafute hata wale ambao ni tunasema negative reviews. Mimi mara nyingi ndio nafanyaga hivyo. Kwa nitaangalia ambazo ni positive and then nitaangalia negative. Nione negative wanasemaje kuhusu hizi. Okay, kuna moja hapa niliona hii hapa tatu. Anasema product not assembled well. Umeona hii? Huyu hapa kasema haijatengenezwa vizuri. Huyu hapa katoa moja, huyu nani Mpakistani au? Hii nchi sijaijua ni nchi gani. User friendly, difficult, responsive, poor, poor. Okay. Kwa hajazungumzia kuhusiana na product au amezungumzia kuhusiana na ile nini tu. Mimi nilikuwa nahitaji nini? Fresh is on. Okay, hajasema. Wanaona wanaweka, mimi napenda kuangalia negative, niangalie wanazungumziaje hii bidhaa. Japokuwa hii na rating yake ni more than 6. Hawa ni hii Spain. Lantena, huko Lantena uta Google Translate hapo maana yake nini? Haya, huyu hapa anasema one don't work at all. One have only 5G. Okay, hii nyingine.
Okay, ehe, hiki ndio nilichokuwa nataka niangalie. Je, ni kweli ni 2 terabyte? Umeona huyo anasema product is fake, 2 terabyte 7 GB flash memory sent. Kwa hiyo anasema hajapewa 2 terabyte, amepewa 7 GB only. Umeona? Kwa hiyo unaona. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba kwa hiyo maoni kama yale, umeona? It's amazing if 2 terabyte is this price. Kwa hiyo kwa mfano kama hapo umeona hao wamepata something is strange. I saved about movies only were stored and only was for the rest on other ways only were occupied in the file were not copied. Kwa hiyo huyu alitoa additional baada ya siku 3. Kwa hiyo kitu kikubwa unachoangalia ni nini? Unaangalia kwamba ni 2 terabyte and then ni 2 terabyte and then nilikuwa nataka niangalie. Okay, huyu hapa anasema the product is of good use and the raw material comfort the actual named specification 1.9 tera and fast in data. Kwa hiyo huyu hapa ameonyesha kwamba haijafika ni 2 terabyte lakini ni 1.9. Okay. Kwa hiyo kikubwa inabidi uangalie, je, kweli ni 2 terabyte? Kwa hiyo ndio kikubwa ambacho unatakiwa uangalie kabla ya kununua. Kwa hiyo hizi reviews nazo zinasaidia kuonyesha kwamba, kwa sababu kwanza price yake ni ndogo sana, kwa hiyo inabidi uwe makini kwenye hilo. Kwa hiyo kwa mfano kama unataka kununua, lazima ujue price za vitu kama hivyo huwa zina range kwenye sehemu gani. Kwa hiyo kwa mfano kwa hii product nilikuwa na uwezo nikaja hapa nilikuwa nataka ni copy. Hebu naona mbona kama i copy. Okay. Hapa ameandika 2 terabyte high speed pen, 1 terabyte metal proof type C. Unaona? Kwa hiyo inabidi wewe makini ukiwa unasoma hizi nani zao. Kwa mfano kama hapa flash, labda naweza nikisema 1 TB flash drives. Umeona? Kwa hiyo ukiandika 1 terabyte flash drives unaona zinatokea hizo hapo nyingi. Kwa hiyo sisi unaweza ukabonyeza, sisi tunaangalia mara nyingi top sales au zile orders. Utabonyeza top sales. Umeona? Kwa hiyo kwa mfano kwa hizi hapa terabyte unakuja kukuta kuna huyu hapa naye ana zaidi ya vifaa 10,000. Hii hapa ni nani? Hii ni hard disk. Hizi flash, okay, ni external disk. Hiyo kuna jamaa mwingine huyu anauza 2000, huyu anauza na 2000. Kwa hiyo wewe hapo utaangalia hizi zote hizi, utaenda kusoma maoni. Ukiona hapa ukimaliza utaingia hapa utakuja kusoma hizi rating hizi, kama je kweli ni hiyo nani ni hiyo 2000 au ana jamaa anaongopa. Hebu turudi hapa chini tuone, kwa ni kama hivi. Kwa hiyo wewe utaangalia and then ukishamaliza una uwezo wa kunini, wa kubuy, wa kununua hapo. Ukishanunua address zetu na kila kitu tumeshaziweka. Kwa hiyo utaangalia, utakuja wewe, utakuja huyu naye. Kwa hiyo unaweza ukatafuta, umeona huyu hapa ana 4.7 review zake, yule kule alikuwa na 4.4. Mkubwa, yani unahitaji almost 4.4 kwenda mbele. Sawa? Lakini ukipata 4.7, 4.9 itakuwa ni vizuri zaidi. Okay, huyu hapa laptop, tablet. Okay. Kwa hiyo mwenyewe utaangalia hapo jinsi ya kununua, kama ni flash drive, kama chochote kile ambacho unakihitaji. Chochote. Kwa mfano kulikuwa motorcycles. Motorcycles au motorbike. Okay. Umeona kuna hizi hapa baiskeli baiskeli tena. Boda boda ambazo zinauzwa kama mnavyoziona hapa. Hii inauzwa 2,400,000, tena wanakupa na free shipping. Hii ni top welcome deal. Hii ni hii sio, kuna kitu kitakuwa kinauzwa zaidi hapo. Hii 6,000,000. Hizi ni zile nguo zake za kuvalia. Hii ni 700,000. Mbona kama ipo kama ya watoto. Hii 2,000,000 laki ngapi hiyo? Kwa hiyo kwa mfano hapa tumeweka nini afu tunapiga top sales yetu. Hiyo ndio kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuvinini. Lakini kwa hapa Imekuwa added kwenye cart lakini zilizouzwa ni mbili. Hizi zimeuzwa mbili. Hii haijauzwa hata moja, hizi zote zingine hazijauzwa hata moja. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu hata kutafuta reviews zake. Na hisi ngoja tuandike motorbike. Lakini kuna sehemu guys za kununua hizi vifaa vya nini, sio sana sana kwenye Alibaba. Hizi ni gloves na nini na nini. Sio sana sana kwenye AliExpress. Nimeandika tu hapa ili mradi nilikuwa nataka niangalie kwa sababu kuna moja niliona pale. Kwa nilikuwa nataka niangalie, je, hivi vifaa vipo? Kwa hiyo wewe utaangalia. Kwa mfano kama wewe unataka mambo ya wanawake, vitu vya wanawake, cheni, sijui hereni. Guys, nguo sifundishi humu, nitafundisha kwenye course kabisa. Utaangalia hapo kama ni vicheni, kama hizo underwear na nini, utaangalia utanunua. Kwa hiyo sifundishi kununua nguo kwa sababu moja, zina process zake jinsi ya kuangalia. Sometimes unaweza ukauziwa nguo ambayo sio nzuri, kwa hiyo inabidi uwe makini kidogo. Okay, hizo hapa lyrics. Sasa kwa mimi naangalia huko juu na bonyeza huko juu kama unavyoona, kama ni miwani, kuna cape. Okay, mizula. Kofia hizo shilingi 3,000 3,000 hapo, mikanda, frame za miwani, jewelry. Kwa hiyo wewe ndio utaangalia. Na hisi nimeshaelekeza jinsi gani ya kufanya hivyo, which is very simple. Yaani kwenye AliExpress ni rahisi sana, tofauti na Alibaba. Ni rahisi, unaweka tu nani yako basi. Okay, kuna toy gani hizi? Hivi ni vile vya watoto, toys, ehe. Kwa hiyo kuna hivi vidude vya watoto vya kuchezea, kwa hiyo utaangalia hapo vingapi vizuri. Wewe utaangalia ni zipi ambazo unataka kwenda kuchukua, na zipi ambazo zina kufaa wewe mwenyewe. Kuna hizi tablet hizi zinauzwa, unaona hata huku mtaani. Kuna hizi bunduki za maji ambayo inauzwa shilingi 15,000. Kwa hiyo hizi vyote wewe mwenyewe sasa utaangalia kitu gani ambacho unakihitaji. Na nimeshaelezea jinsi gani ya kuweza ku okay, kuna hivi vidude nilikuwa navitaka hivi. Speed cube. Hizi zinaitwaje? Kuna jina lake hivi nilikuwa navihitaji hivyo. Wameuza huyu jamaa kama 10,000 hivi. Inaitwa Speed Cube, Magic Cube, Legend Series stickers, Magic Cube, Professional Puzzle, high quality books. Kwa hiyo wanauza 104 kama 0.4. Kitu ambacho sio mbaya sana, unaweza kununua 4.4. It's not a bad deal. Ni hivi hapa. Kwa utaonyeshwa huku, utaona, utaenda kuangalia nani zake. 4.4 sio mbaya, unaweza kununua moja kwa moja au unaweza usinunue kwa sababu wao wameuza zaidi ya 1000, ukachukua jina lake Speed Cube, Magic Cube, au kaandika labda Magic Cube hapa juu, alafu tuone. Yeah, zinaitwa Magic Cube. Kwa jina lake lingine ni Magic Cube Stickers Less. Okay. Ni hizi hapa. And then tukabonyeza kwenye top sales. Wa huyu ameuza 5,000. Sasa hivi vipo naona hizi kidogo zina tofauti na hivi. Okay. Hivi vinaendana na hivyo, lakini vipo vingi. 1 2 3 4 5, hivi karibia 6. Kwa hiyo utaangalia hapo ni vipi ambavyo unavihitaji au ni design hii ambayo unaitaka wewe. Kwa hiyo utaangalia ni ile ambayo unaitaka wewe ambayo inafanana na hivyo. In short, hii wameuza zaidi ya 2,000. Kwa hiyo ukiona hizi kidogo, hata kama wameuza sana, lazima uende kusoma kwenye na nani zao, reviews zao. Hao nao wameuza zaidi ya 1000. Usome reviews uone vinafanyaje kazi. Na bei zake tunaona kama hizi kuna 2,000. Huwa anauza 44,000, sijajua imekuwaje zinauzwa 44,000, mbona kubwa sana. 2,000 vinauzwa 2,000 mbili tu. Hii 6,000 bei kubwa kidogo. Unaweza kuangalia za bei za chini kwa sababu huku mtaani vinauzwa 5,000, kama ni 5,000 hivi, 5,000, 5,000, 10,000. Kwa kama unaweza kununua hivi ukaja kuvinini, na kuna hizi zingine hizi nyingi nyingi. Naona hivi vyenye vina ni vingi. Bei zake hizi zenye nani nyingi bei zake ni kubwa kidogo. Lakini tunachukua hizi tu zenye hii hapa. Okay, au mimi naweza nikarudi tu nyuma kwenye hii and then nikabuy. Umeona? Hizi jinsi ya kuweka hizi, angalia kwenye video iliyopita utaona is almost sold out. Okay. Kwa nitaweka hapo shipping zangu Kila kitu kipo hapo. Nita press order, nikipress order hapo, maana yake ni ndo nimenunua. Kwa nimenunua kwa shilingi almost 3000 na kitu hivi. Maana hii discount imetoka. Okay. Kwa hiyo ni hivyo. Na hisi tunaelewana. Kwa hiyo kwa wale ambao wanataka kuadd au kubadilisha shipping address, unaweza kubadilisha. Mimi ninayo yangu, shipping address yangu ipo huko. Kwa hiyo sina haja ya kuibadilisha. Jinsi ya kuweka hizi kadi, jinsi ya kuweka shipping address nimeshatoa kwenye video iliyopita. Kwa hiyo inabidi nenda kaangalie hiyo ili uweze kunini. Kwa hiyo hivi ndio livyo anyway. Sihitaji kuna ni hivyo vitu vingine. Okay. Hivi ndio unaweza ukafanya hii kitu. Hebu ngoja tuangalie sehemu nyingine. Hebu tutoke, ngoja kuna kitu gani nataka nikiangalie. Hizi mimi nimeingia kwenye sehemu za toys, ndio maana unaona hapo kuna hivyo vi toys. Kwa unaweza kununua mtoto wako ukamnunulia vyovyote vile. Vitoi vipo vingi sana, sio hivyo tu. Okay, kuna hizi automotive. Kwa hiyo ni hivyo, yani ni very simple, it's very easy, it's very simple. Kwa hiyo mwenyewe tutaangalia kitu gani, bidhaa gani ambayo unaitaka, utanunua. Kama zile phone ambayo ni used phone, unaweza ukaingia kwenye used phone nayo. Umeona? Ukaingia hapo kwa kuna Redmi, kuna hizo iPhone 6 sijui hadi hizo nini hizo. Hii inauzwa 186,000 ambayo ni Hot News Series 24. Lakini kuwa makini, hii ipo kwenye ad. Kuwa makini, sometimes hizi zinakuwaga, kuna wengine huwa wanaongopa. Unaweza kuona hivyo, lakini utakuta kuna baadhi ya hizi electronics ukiwa unataka kununua, be very careful. Yani be very careful. Hao wanatangaza matangazo ili ziwe juu. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana, kwa sababu unaweza kununua product alafu ikawa sio nzuri sana. Kwenye kununua, jinsi ya kununua simu kwenye nani, kwenye kozi ya kulipia tutaenda kuangalia simu za bei rahisi ambazo ni Dubai. Kuna kule tutaonyesha jinsi gani ya kununua hizo simu. Kwa hiyo ni kama hivyo. Kwa hiyo mwenyewe utaangalia kitu gani ambacho unakihitaji, utaandika hapo. Ukikikosa basi kuna websites zingine za kuweza kununua, tutajifunza nazo huko. Have a nice day guys.